Nani? Karibu. Wanangu. Karibu, habari ya masiku. Karibu. Kama mketi. Karibu wanangu. Leo mmenikumbuka eh? Okay. Mama karibu. Habari baba yenu.
Yeye ni mzima.
Wanangu, kipi kimewaleta hapa asubuhi na mapema hivi?
Mama, tuna maswali machache kwa ajili yako.
Haya, mseme nimesikiliza.
Okay, mama, kwa nini umemwacha baba?
Wanangu, baba yenu ni mkorofi. Yeye mwenyewe kaniambia niondoke nyumbani mwake. Na mimi nimetoka.
Mama, mimi na Sara tunakuhitaji urudi nyumbani.
Wanangu, mimi sina tatizo. Baba yenu mwenyewe akiamua nirudi huko, mimi nitakuja.
Mama, umejua kwa ajili yako nyumbani sisi tumekuwa korofi. Na kama urudi, sisi tutaendelea hivyo hivyo tu.
Wanangu, msilipishe kisasi. Umesikia eh? Na hiyo tabia ambayo mko nayo, mimi sipendi hiyo tabia. Mwache hiyo tabia, umesikia? Haya.
Sasa mama, kosa gani ambalo ulimtendea baba?
Sasa nyinyi watoto, swali lenu limekuwa ngumu kwangu. Msubirini wakati mtakomaa, mimi mwenyewe nitawaambia.
Mama, hakuna cha kusubiri, jibu hapo hapo. Ehe, hiyo ndio nini?
He? Yaani magomvi, sasa mimi sina la kuwajibu, nitawajibu kesho, umesikia?
Hapa ni kuna nini? Wajukuu wangu mmefika?
Shikamoo bibi.
Kama. Habari ya baba yenu? Baba yenu mzima?
Ndio.
Mwanangu, kwa nini mmefanya kelele na wajukuu wangu?
Ha mama, hao wenyewe wamefika, wameniswali mambo hata mimi siyaelewi.
Maswali gani ambao wao uelewe?
Mama, ndio hao waulize.
Hebu mwataka nini kwa mama yenu?
Sisi tunataka mama arudi nyumbani. Full stop.
Muongee.
Rafiki. Aha. Aha.
Oh, natafuta mboga hapa. Kweli nilikwambia wewe urudishe mama hapa nyumbani wewe.
Aha.
Baba, baba.
Sasa nasema hivi, wakati unaongelea mambo yangu ondoa jina ya mama. Unasikia? Hapa una pilipili mbili, sijui itakusaidia kwa sababu unapenda pilipili sana.
Wewe hapo sasa unanitukana eh?
Eh?
Si unanitukana?
Hao wanangu eh? Kuna nini wanangu?
Na sababu nzuri.
Najua mimi sitaki zawadi yenu. Sababu mimi sijui zawadi gani ninyi mnapaswa mniletea nini. Zawadi yenyewe mmeongelea iko wapi? Eh? Yaani watoto wananyalika wana zawadi ambao wanataka unikabidhi mimi.
Wewe baba yako basi.
Ehe.
Ehe.
Ah, tunini tukiangalia kama ni zawadi gani? Hapo kuna mama ambaye nimekuwa nikiwaandalia sababu mule vizuri, muwe na mwili ah?
Nani ndio?
Kuna zawadi. Hey. Ani. Zawadi gani ambayo mnaniletea? Yaani mama ndio zawadi yenu. Aha. Sasa nyinyi mkifanya nini huko?
Karibu mama. Karibu mama.
Asante.
Shikamoo. Shikamoo.
Sasa mnahitaji nini kwangu? Sababu umesema mleta zawadi. Mnahitaji nini kwangu, nifanye nini? Kwa ajili yangu eh? Mimi simtaki. Na simtaki kabisa. Sababu gani mimi simtaki? Hata baba yenu huyu anajua sababu gani mimi simtaki mama yenu. Na nyinyi mngali bado wadogo. Hamtaelewa ni jambo gani mimi na
Baba, haya maneno ya kuhusu.
Eh? Mama eh. Hata nyinyi wenyewe mnastahili ukweli. Na hiyo ukweli nitaupata sasa hivi. Mama mapacha, njoo. Njoo mke wangu. Ah, yaani hapo mnafurahi wakati mmeniona naye najua mmefurahi. Sasa mama, sijui kama kosa gani ambalo umenitendea Ndio maana nimekutupa nje. Sasa hiyo mimi nawauliza sasa. Nyinyi umuulize, eh? Nyinyi wawili, eh? Umuulize amenitendea nini?
Mama, jibu. Mama, umefanya nini?
Mama yenu hana jibu ya kuwapatia, hana jibu. Unajua kia pili sasa, najua hapo mwanzo mmemuuliza amefanya nini, hana jibu ya kuwapatia. Kia pili sasa, nataka mjue ya kwamba mama yenu huyu amefanya dhambi, kosa kubwa ambalo mimi mwenyewe siwezi weza kumsamehe. Sababu gani? Yeye kabla niongee, kipi kilicho tumboni mwake? Ha? Ehe. Mna kitu tumboni mwake. Muulize. Eh? Ehe. Kuna kitu tumboni mwake.
Mama ye.
Mama, kipi kilichomo? Kama maneno baba ameongelea kweli hata kidogo. Mama, kumbe upumbavu kiasi hicho. Mama, mambo baba ameongea ni kweli.
Mama, nikielewa vizuri kuna mtoto tumboni mwako.
Ndio. Kuna mtoto.
Ingawa ni kweli, baba ni nani?
Sasa mimi nasema ndio maana mimi siwezi kumsamehe mama yenu.
Baba, msamee mama, kosa yote na mwisho wake.
Ehe, ila najua kosa yote yana mwisho, na kwa hiyo ndio si kosa, ni dhambi. Eh?
Ndiyo.
Dhambi haina mwisho.
Baba, umejua tumeenda kanisani kila siku na kule kanisani wamehubiri hivi, umsamehe mwenzio kama umemsamehe Mungu pia atakusamehe.
Eh? Mm. Ni mtoto wangu, najua wewe ni mkarimu kabisa na umeenda kanisani kila siku. Najua hiyo mashairi ambayo anasema ukimsamehe mwenzako na Mungu yeye pia atakusamehe. Unajua hapo hata Mungu mwenyewe bado hajamsamehe shetani, kwa sababu kuna kosa na dhambi. Shetani amekuwa amefanya dhambi. Hata mama yenu huyu amefanya dhambi. Dhambi ndio hiyo kubwa kabisa ambayo hawezi kusamehe.
Baba, tangu leo zaliwa hujafanya kosa.
Mimi nimefanya kosa, ila mimi naenda kila siku naomba Mungu anisamehe. Kosa inasamehewa, ila dhambi, hey, hata Mungu mwenyewe haitiki dhambi.
Baba, nimejua mambo umefanya katika giza, wakitia nuru utafezeleka kabisa.
Ile unajua mwanangu, ila mama yenu amefanya katika giza hiyo, wangempatia nuru, ha? Angefezereka mno. Sasa nasema hivi, swali la pili, kipi kilicho tumboni mwake? Mswali.
Mama, tumekuelewa. Hata kidogo tumemkosea baba. Mama, sisi zote nenda, nenda, nenda mama, nenda.
Umeona watoto wangu, eh? Watoto wangu wana akili sasa. Wewe una mzima tu, wewe tu.
Anna.
Baby, umeona mazingira namna gani? Hapa ndio nyumbani kwangu. Baby,
Mpenzi wangu anapenda kweli.
jinsi nakupenda ndio maana uko sasa hapo huko nyumbani kwangu. Unajua kuhusu hiyo duka yako, unajua hiyo duka nitakomesha sasa, nitakuwa kubwa sana. Baby, unanipenda kweli?
Ndiyo.
Unahakikisha kwamba unanipenda? Uko tayari kuwa mke wangu wa nyumba tena ya ndoa?
Ndiyo.
Asante, nafurahi sana kusikia hivyo. Imejaa moyoni, una nafasi hapa moyoni mwangu baby. Nini unaweza kuniambia? Sweetie.
Hata mimi pia nampenda.
Jackson. Hivi unaweza kuniambia nini ulikuwa ukifanya hapo?
Wewe mshenzi, wewe mpumbavu. Unauliza nini? Wewe mtu mkuu, si unaona kitu gani nimetoka kufanya hapa? Eh? Mbafu sana wewe. Kwanza nikuulize unafuata nini hapa nyumbani kwako? Nani ndio amekupa ruhusa kuingia hapa humu ndani? Eh?
Wewe, nakuongelesha wewe, mbona umefika kuharibu starehe za watu?
Umemaliza? Nimekuuliza umemaliza? Sikufuata wewe, umesikia? Nimefuata mume wako. Umesikia?
Umesema mume wangu.
Ishia hapa. Jackson, unajua kitu ambacho kimenileta hapa. Sikuja hapa kwa ajili ya magomvi, umesikia?
Jackson, naweza ondoka sababu mke wako amefika.
No. Njoo. Njoo. Sikiliza wewe mkaba. Malaya mkubwa. Nimekuja kufuata nini kwangu?
Jackson, nimeona dunia ni ndogo. Wewe umesahau?
Sahau nini? Okay, nimejua hilo. Nimejua hilo lakini haitanizuia kustarehe. Mimi na mke wangu kwanza, acha mimi ni kule raha duniani baby.
Jackson,
Yes.
umetambua mimba?
Mimba. Kutambua mimba. Una mimba? Haujui mwenye mimba. Hmm?
Pumbafu wangu umefika mwisho haki.
Na bado.
Nafyata. Wewe nimeharibu ndoa yangu, nimeacha mume wangu na watoto wangu kwa ajili yako. Haya, nisikupotezee muda wako. Naweza kuondoka?
Hii ni jibu ama swali? Hiyo ndio jibu, unaweza ukaondoka. Kwanza tunakusubiria wewe. Enda zako mama. Hapa umekosa. Mimba yako hii ni haramu, sio ya kwangu. Wamekwambia kwamba mke wangu hana uzazi. Baada ya mwezi mmoja utaona mke wangu na mimba kama wewe. Unaweza ukaondoka. Ondoka.
Haya, hamna shida.
Eh, mama, enda zako salama eh? Koma koma, usirudi tena katika hii nyumba. Hello.
Ah, kuna nini wanangu? Hamchezi tena?
Baba, linga tuone mama.
Baba, nikuswali kwanza, kosa gani kubwa ambayo mama aliyofanya ili siwezi kusamehe?
Kaka, na kiti mama. Mama alipofika hapa ameongea yote na mabaya yote ambayo aliyotenda. Msituzi na maneno. Mama, simfuati. Stop man. Huyu ndio mama yetu aliyotuzaa na bidi tumheshimu, kwani maandiko imesema hivi, hakuna kosa lililo kubwa kuliko lingine. Na nyinyi watoto inabidi mheshimu wazazi ili mpate maisha marefu hapa chini ya jua. Kumheshimu na heshima ni kuheshimiana na kwa muda. Yale yote tumeyajua. Yale yale maandiko imesema hivi, usizini. Mmetuuza maneno maandiko. Maandiko. Baba, uko tayari kuongea? Mbwa ukiuma mfupa unamtesa. Hata mbuzi ukimuima majani unamtesa pia.
Nini tunaongea tunamaanisha nini?
Ah, no mwanangu, najua nyinyi mna elimu kabisa na mmeongea sana. Haya jambo yote ambayo mmeongea nimeyasikia. Na kwa hiyo hapa kaka yenu ameniswali ya kwamba kosa gani kubwa ambalo mama yenu alilolitenda ili aondoke.
Sasa yeye mwenyewe alipofika hapa awalia ameongea machache na kuna mambo mengine ambayo tumeficha, na kwa hiyo mimi nitawaelezea yao yote, sababu mna haki pia ya kuyajua. Mambo haya yamekuwa hivi.
Mungu wangu we. Maisha gani haya? Karibu.
Ah, vipi rafiki yangu?
Nzuri, habari ya masiku.
Za siku ziko vizuri kwanza.
Haya, naomba keti ili nikachukue kiti.
Okay, asante.
Ndio. Haya, rafiki yangu, karibu tena.
Haya, asante. Alafu kuhusu yale mambo niliyokuambia siku ile, vipi unafikiriaje sasa?
Grace, tayari nimeshawahi kumwona Jackson.
Naam. Jackson?
Yeah.
Jackson si ameshaenda Marekani.
Amesharudi.
Ina maana Jackson ameshawasili. Hey, jamani rafiki yangu, yani hapo raha sasa. Alafu rafiki yangu, si umeniambia eti Jackson ameshawasili?
Yeah.
Alafu unakumbuka kitu ambacho nilikwambia siku ile kuhusu mume wako?
Haya, nimekumbuka.
Rafiki yangu, hapana kulala. Nimeshakwambia kuhusu mume wako hakufai, ila Jackson ndo anakufaa. Unajua mwanaume katoka Marekani. Hey, umeshawahi kufika Marekani wewe? Marekani panakuaga wanaume wazuri, afu akifika Jackson lazima umkaribishe tena, sitaki umtanie tanie. Wewe fika tu karibu ya Jackson, mchekeshe kama kawaida, na sitaki tena hayo mambo ya mume wako rafiki yangu, nakwambia.
Lakini nilikuchunga wewe ili tupange pamoja.
Usijali rafiki yangu, mimi niko pale kwa ajili yako, tutapangia yale mambo. Afu nahisi kama hutonikosea kuhusu jambo la Jackson.
Siwezi rafiki yangu.
Alafu sipime kwa sababu mimi nimeshakwambia kuhusu mume wako tena na Jackson amewasili. Tafadhali sana rafiki yangu. Yaani ukinikosea mimi na wewe basi basi.
Rafiki yangu, asante sana mashauri yako.
Yaani mashauri mazuri rafiki yangu.
Sana.
Hapa duniani kuna mambo mengi. Wewe usipite pite tu afu ukaona mwanaume yote ambaye amekufurahisha tu ukakae naye. Hapana, wanaume inabidi kufikiria na kumwangalia ikoje yule mwanaume wako, sawa eh?
Ndio rafiki yangu, nafurahi sana mashauri yako.
Basi nimekuona tumeongea, afu mimi nataka kuondoka. Nahisi kama hutonikosea rafiki yangu, sio eh?
Siwezi.
Haya basi, mimi naondoka.
Asante sana rafiki yangu.
Baki salama basi.
Haya, naomba je vizuri.
Haya.
Haya.
Yaani wanawake hawafai kwa maisha yetu wanaume. Rafiki ya mama yenu huyu lengo lake kubwa ilikuwa mimi na mama yenu tuachane, sababu alikuwa ameshawishiwa kipesa naye John, na aliamua hata kumleta huyu John nyumbani kwangu ili aweze kukubaliana au wawili na mke wangu, na hivyo ndio ilikuwa.
Jackson. Hapo tuko salama tena salama kabisa. Subiri tunafika kwa rafiki yangu hapa karibu. Karibu ndani. Hoji humu ndani. Hey, rafiki yangu kila siku tu kulala kulala. Kwa unafanya nini hapa?
Karibu kwanza. Naomba uketi.
Rafiki yangu sikia kwanza, hamna cha kukaa humu. Mimi sikae hata kwenye kiti chako. Ila nachokuambia sasa hivi nimekuletea zawadi nzuri ambayo hujawahi kuona katika maisha yako.
Hapana rafiki yangu, zawadi gani?
Subiri nikuletee zawadi yenyewe. Jackson, come.
Naam.
Karibu, Tito, karibu.
Asante.
Hivi rafiki yangu kuna kitu gani? Mbona umeshituka?
Naomba usubiri. Hivi wewe una akili timamu wewe?
Ha?
Unajua kwamba mimi nina mume hapa, kwa nini umemleta Jackson hapa?
Hivi wewe unanitombokezi kama una sheria? Huyu mwanaume gani uliye naye hapa? He? Afu ajili ya mume wako eti nimekuwa na mume mwenyewe mshamba eti mimi ukanichambe. Huyu mwanaume gani huyu ambaye kachao ukanichamba hapa kwako? Yale mambo ya mume wako mimi siyajui. Alafu nakuacha hapa eh? Ongea mambo muhimu na Jackson. Na ukija kumwambia mambo mabaya utanisikia wewe.
Ha.
Kumbuka ID yangu mimi na wewe iko mahali mkono. Baby. Sasa wewe nimeshangaa, nimetoka nimesafiri kidogo ukuta wewe tayari uko hapa una mume wako. Kwa nini hivi?
Haya mpenzi, naomba tu nisamehe.
Nimeshakusamehe tayari, ila sijui bado mapenzi yangu ingali kwako.
Mpenzi wako hapo.
Unaweza kunionyeshea? Nionyeshe basi.
Aha.
Karibu mama. Karibu.
Wewe nani?
Mjomba.
Nani mjomba wako ha?
Ndio.
Karibu sana mjomba.
Sasa nashukuru.
Nashukuru kuona. Asante sana. Ah, kaa.
Haya mambo yaliendelea hivyo hivyo. John alikuwa akiniita nyumbani kwake, anafika huko na wanafanya mambo yao
Mjomba Rachel.
Mjomba.
kama kawaida. Na akirudi nyumbani kwangu mimi najizuiza, sababu nilikuwa nikijua ya kwamba kutakuwa jambo moja ambalo litajitokeza. Na kwa hili nilikuwa nalingojelea tu. Ifika siku moja nikawakuta nyumbani kwangu. Michezo yao nilikuwa nayaelewa, ila sikutaka kuiharibu kabla haijafika mwisho wake, sababu mimi mwenyewe wakati niliona mambo haya yakidumu nilijizuiza na sikutaka kukutana na mama yenu.
Ah, mjomba! Hey!
Na mama yenu wakati yeye mwenyewe alijua ya kwamba amebeba mimba, yeye mwenyewe akajiamuru kuondoka nyumbani kwangu na kuenda mwenyewe. Mimi sikumfukuza mama yenu. Mama yenu yeye mwenyewe dhamiri yake ilimtuma aende zake.
Mama yangu kama sio kitu kizuri.
Haya ndiyo mama yenu amefanya. Hey, Monga, nenda kufungua geti huko. Kuna mtu anagonga mlango.
Hey, mama, karibu ndani. Asante. Baba, ndugu zangu, mnajua nani amegonga kwenye mlango?
Simjui nani?
Ni mama. Mama, ulipoteza hapa nini ili tukupokeze uende?
Hapana mwanangu, sijapoteza kitu, ila nimekuja tu kuwaomba msamaha.
Msamaha, nakusamehe. Sawa, utamsamehe. Mimi nitaweza kumsamehe. Aende ondoa mchafu ulio tumboni mwake, akirudi nitamsamehe kabisa. Sisi kama wanao wa dada tunakaa na
Acheni mama, mama fanya kazi.
Mama, jua kwamba mama wa hekima amejenga nyumba yake, ila mama pumbavu ameyabomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Mama, tutaweza kukusamehe, ila paka akimsamehe panya inamaanisha hivi panya hatarudi tena njiani mapaka, akirudi yake imekwisha kabisa.
Kaka, inamaanisha nini? Inamaanisha hivi, ukimsamehe mtu hatarudia tena mabaya yale. Msijuze maneno mazito. Mama, ondoka.
Wanangu, mmekuwa wakali kabisa, hiyo si vizuri. Ila ni kweli mama yenu amefanya dhambi kubwa, na hata tukiangalia vizuri mimba yake anaendelea kuwa kabisa, na kwa hiyo hawezi akiondoka hivi hivi tu. Sijui hata yeye mwenyewe anahitaji nini, sijui amefika kabla hajaongea mnamwambia aondoke. Mama, unahitaji nini? Watoto wako napenda kusikia.
Samahani mpenzi wangu.
Aha. Okay. Kwangu mimi mwenyewe tayari nimekumsamehe, ila mama, sijui haujaeleza na mwanya ni kwako, unaweza ukiongea wanako wakusikilize.
Aongee nini? Mama, shimama, nenda.
Nenda, nenda mama. Baba, kwa nini umefanya hivyo?
Mwanangu, maisha ni kama bahasha, na hiyo bahasha hawezi kujua nini iliyomo. Sasa unajua wanawake wengi, hata kuna kiasi wewe utajihisi kuwa mkubwa, utatambua yeyote ambayo inapatikana hapa. Sasa unajua kuna wanawake wengi hapa chini ya jua wanapenda mahali ila hawampendi mtu. Mama yenu wakati tumerafikiana naye hapo awali, kabla nyinyi sijawazaa, nilikuwa nikimuona alikuwa anatamani sana maisha ya kifahari, maisha ya utajiri, na kwa hiyo niliamua kurudi kijijini, na sikutaka yeye ajue ya kwamba mimi nina mahali, kwa sababu angependa mahali. Sasa nilikia nikivumbua ya kwamba anapenda ndio mahali, hakunipenda mimi. Haya umejionea ya kwamba tamaa inabeba mtu mahali pabaya, na tamaa yake imembeba kwake John. Sikiliza kwanza, imembeba kwake Jackson na akipata huko mimba sababu ya kupenda nini? Mahali, pesa. Hiyo si vizuri.
Baba, una pesa, kwa nini uliamua kwenda kaa kijijini?
Swali nzuri mwanangu. Unajua mimi kuamua kwenda kaa kijijini ilikuwa kwa sababu mbili. La kwanza, sikutaka kuwazaa katika mahali, yani muwe watu wa viburi ya kusema baba yetu ana mali, msiweze hata kujua kulima. Mimi nilitaka nyinyi muyajue kwanza maisha ya tabu. La pili, sikutaka mama yenu apende pesa, ila anipende mimi, kwa sababu kisi nilivyosema hapo awali, mama yenu alikuwa akitaka pesa, hakunitaka mimi. Na kwa hiyo umeona mama yale maishia.
Baba, jambo mlilofanya si jambo zuri. Mungu afurahi hata kabisa, kwani maandiko imesema hivi, Yesu amekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu sisi zote, na hakubagua dhambi za mtu. Sasa nyinyi mnaamini nani?
Tumeamini Yesu pia.
Mambo Mungu ameongea ni mambo ya hekima, inabidi tumsamehe mama. Dada zangu mmeonaje?
Mimi nitaweza kumsamehe sasa mwana haramu.
Sio mwana haramu. Akiwa kaka ni kaka yetu, akiwa dada ni dada yetu. Full stop.
Baba akimsamehe na mimi pia nitamsamehe.
Wanangu, mnajua ninyi mmekomaa vizuri, mnajua neno la Mungu. Neno la Mungu linasema umsamehe mwenzio na Mungu ataweza kukusamehe. Mimi nimemsamehe kabisa. Na kwa hiyo maonaje, tuende kumtafuta.
Nimemsamehe. Hapo mimi namsamehe sasa. Na mimi pia namsamehe.
Hapo mimi nafurahi kabisa kumsamehe.
Mimi nimemsamehe.
Hapa kuna shida, sababu umemsamehe, ni kusema tunasahau mabaya yote. Hata huyu mtoto akizaliwa atakuwa kaka yenu ama dada yenu. Aha, hamna shida, mimi naenda kumtafuta. Najua nitapata huko kwenye mazingira huko. Wakati nitakuja naye, muoneshe mapendo eh. Hamna shida. Hey.
Mukundu ndaule, mukundu ndaule, mukundu ndaule, mukundu ndaule. Hapo bababu wameniambia mtu amefika. Ingia. Vua viatu. Vua viatu. Vua viatu.
Tu pata nafasi. Huku ule. Najua tatizo lako ni ndogo sana. Najua tatizo lako ni ndogo sana. Najua mume wako amekukataa, hata na wana wako wamekukataa. Nadanganya.
Mganga, naomba unisaidie nirudilie unyumba wangu. Naomba unisaidie mganga.
Najua kisi wa babu wangu wanaweza kukusaidia. Chukua, chukua.
Halafu mvuniko babu.
Hapa kuna masharti. Ya kwanza, enda nayo hivyo hivyo, ila isimwangike. Mkundu ndaule, nenda, nenda, naweke vizuri, nenda, nenda, naweke vizuri. Mkundu ndaule, mkundu ndaule, mkundu ndaule.
Mama. Tumbo. Njoo ndugu zangu tumsaidie. Mwanangu. Njoo. Naomba msaada wenu. Njoo.
Najua wanangu wamekosa raha na wanajiswali siku gani nitaweza nikioa.
Kwa kweli bosi, inakubidi umchukue mke.
Sasa unajua matokeo yake? Matokeo gani? Baba akimpata mtu wa pili aweza kutupenda ama kututesa.
Hata tutesa sisi wenyewe, atamtesa pia baba.
Nimekwambia kwamba mimi nitamtafuta. Ah, umeelewa? Na kwa hiyo ndio huyo. Oh. Oh, baby, acha nikueleweshe. Unajua hao wanangu tangu mama wao wamefariki, wana mambo ambayo yananisumbua kichwa.
Mimi nimeelewa.
Aha, mna swali ambapo mnataka kuniuliza?
Okay, Esther, njoo kaa nje.
Aha, baba yenu tayari amewaeleza. Mimi sio Esther, mimi mama yenu.
Okay, mama, njoo kae. Wewe umezunguka mazingira yote mbona hapa ndio kufurahisha. Kipi kinakufurahisha hapa? Nyumba ama mbali ya baba nini?
Hamuna kitu moja ambapo inanifurahisha hapa.
Hamna. Wewe baba angekuwa fukara ungempenda wewe. Stop me, wewe una umri ya miaka ngapi? Lakini baba, sisi hatumuoni mke wako sawa.
Sasa nyinyi hambadiliki kamwe, sababu kila mara na waarifu huyu ndiye mama yenu.
Acha kwanza ni swali sawa. Baba, huyu mke wa nani na ulimtoa wapi?
Sasa hiyo swali lako limekuwa mgumu sana.
Okay baba, usihofu.
Sasa Munga Natali, ni naweza nikiwafahamisha huyu anaitwa Riziki nilivyosema, na kwa hiyo yeye sasa, nasema hivi sasa inabidi nyinyi mheshimu, sababu yeye ndiyo mama yenu ambayo nimemchagua. Msitaki tena nisikia ya ujinga ambao mnafanya, na kwa hiyo sijui maoni yenu nini.
Baba, yeye ni chaguo lako, sisi tufanyeje?
Sawa. Hapo na mnatakaanza tena mambo yenu hapo, na nimesikia sawa.
Ukimpenda haya yanatosha.
Na kwa hiyo sitaki kujua nyinyi mnafikiria nini, sababu hiyo fikira zenu ama hii ambayo nyinyi mnahitaji mimi sihataki. Na hisi mmeelewa sawa? Okay.
Baba, yule ndio mama yetu. Sasa huyu
Huyu ni mwanangu.
Sasa kipi kimewashangaza hapo?
Wewe utujue.
Nini? Kwa nini hivyo? Jamani, hawa watoto. Nyinyi watoto.
Kuna nini? Kuna fujo. Kuna nini?
Siwezi kuendelea kuishi tena hapo, kwani naona kama hao watoto wako ni wakorofi sana. Kila mara tutakuwa tukibaki tukipigana tu. Ni bora naona tuondoke mimi na mwanangu.